Hawakuangalia kushoto kuna nani, hawakuangalia kulia. Si unajua wakati mwingine saa ya kuabudu kwanza mtu ananyosha nyosha mikono namna hii, anaangalia kwamba kuna nani. Nakwambia wewe huna nguvu ya kuona. Huna nguvu ya kuona. Walio na nguvu ya kuona saa ya kuabudu, macho yao ya ndani yanaangalia uwezo wa Mungu juu yao, wanaangalia rehema za Mungu juu yao, wanaangalia utukufu wa Mungu juu yao. Utashangaa, utashangaa, utashangaa anavyovunjika mbele za Bwana na kumwambia Bwana. Ndio maana Petro alipouona utukufu wa Mungu, Mungu alipofanya mambo makuu, wakati ameenda kuvua usiku mzima, hakuona kitu, giza totoro, hakupata kitu. Yesu anakuja anamwambia tupa nyavu zako kule, anamwambia kwa neno lako. Alivyofanya vile akapata samaki wengi. Yaani pale utando kwenye macho yake uliondoka, akapata nguvu ya kuona ukuu wa Yesu. Akamwambia Bwana, ondoka kwangu mimi mwenye dhambi, ondoka kwangu mimi mwenye dhambi. Akavunjika. Mimi nakwambia hujavunjika moyo wako kwa sababu huna nguvu ya kuona. Lakini ukiwa na nguvu ya kuona, kiburi ulicho nacho kitaondoka. Ukiwa na nguvu ya kuona, huo ujuaji ulionao utaondoka. Ukiwa na nguvu ya kuona, Yesu atainuliwa kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Ufunuo mstari wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 17, Yohana anasema nilipomuona tu, nilianguka mbele zake nikawa kama mtu aliyekufa. Nilipomuona, nguvu ya kuona. Nilipomuona nilianguka mbele zake. Anaabudu namna ikawa kama mtu mfu. Huwezi ukamuona mtoto na ukabaki hivyo ulivyo. Nguvu ya kuona ndani ya Christmas. Namba 5. Walipomuona, nguvu ya kuona iliwafanya wafungue, wamtolee mtoto tunu, manemane, dhahabu, uvumba na kila kitu. Nguvu ya kuona iliwafanya wamtolee mtoto vitu vya thamani. Nguvu ya kuona, waliona ukuu, waliona uweza, waliona baraka, waliona mamlaka. Kwa sababu hiyo nguvu ya kuona iliwapa msukumo wa kutoa ili kutafuta baraka ya Mungu. Wakati tunaandaa mkutano huu, tunaomba utuchangie kidogo ili tuweze kumiti mahitaji hapa na pale. Unajua alinichekesha na alinifadhaisha. Akaniambia hapana, sitaweza kwa sababu nina harusi mbili na nini na nini. Nikamwambia my goodness, Mungu, kwa nini mtu huyu haoni kwamba harusi na mambo ya ufalme wako? Hajui priority iko wapi. Yaani ameshindwa hata kusema kwamba ndugu yangu nina harusi, shika hizi 20,000 kwa ajili ya kazi ya Bwana. Shida ni nini? Haoni. Nguvu ya kuona hana. Nikamwambia Bwana uturehemu sana. Turehemu sana. Kumbuka Ibrahim alipomuona Melkizedek alimtolea fungu la 10. Yakobo alipomuona malaika akamwambia, oh, sikuachi mpaka unibariki. Kwa nini? Kwa sababu alimuona malaika. Isaya alipomuona Bwana ameketi kwenye kiti chake cha enzi alisema, ole wangu mimi
Ni mtu mwenye midomo michafu, maana ninakaa katikati ya watu wenye midomo michafu. Ole wangu! Kwa nini? Kwa sababu alikuwa amemuona Bwana. Glory be to God.
Bwana asifiwe. Haleluya. Maria Magdalena aliyetolewa pepo 7 na Yesu, alipomuona Yesu alichukua perfume yake ya thamani sana akaenda kumtolea Yesu Kristo. Lakini wakina Yuda walikuwa hawana nguvu ya kuona, walikuwa wanamuona Yesu ni mtu wa kawaida, walikuwa wanamchukulia poa, hawakuona kwamba Yesu anastahili kupewa vitu vya thamani. Kwanza wakaanza kukasirika, kwa nini wanafanya upotevu wale mafuta? Yesu akamwambia, msimtabishe mwanamke huyu. Huyu ana nguvu ya kuona, ameona, ndio maana anatoa. Ibrahim alimuona Melkizedek akatoa. Yakobo alimuona malaika akamwambia sikuachi. Isaya alimuona Mungu mwenyewe akasema ole wangu mimi, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu na macho yangu yamemuona Bwana. Macho yangu yamemuona Bwana. Unapokosa nguvu ya kuona, unapoteza msukumo wa kumtolea Mungu. Nguvu ya kuona iliwapa hawa watu commitment. Huna nguvu ya Kuona, huwezi kuwa na commitment nyumbani mwa Bwana, huwezi. Utachukulia poa mambo ya kanisa, utachukulia poa mambo ya ufalme, lakini nguvu ya kuona, itakufanya uwe committed. Ndio maana nawashukuru hata vijana wangu mahali hapa wameanza kuona. Ndio maana wiki nzima tuko nao mahali hapa. Glory be to God. Vijana wa Pota, jipigieni makofi. Yes. Mmeanza kuona, na tunakokwenda ni kuzuri sana. Tunakokwenda ni kuzuri sana. Ninaona Mungu anakotupeleka. Mnafahamu nguzo zetu tano: neno la Mungu, maombi, utakatifu, utumishi, upendo. Lazima tutumike. Ili ni kanisa la kimisheni. Tunajipanga tu hapa, lakini kutoka tutatoka sana. Haya ni maandalizi. Tumwambie jirani yako, haya ni maandalizi. Yes, kutoka tutatoka sana. Yes. Leo hii watu wanasherehekea Christmas, lakini hawana commitment na kazi ya Mungu. Hawana commitment na Kristo. Hawana. Kwa nini? Kwa sababu hawana nguvu ya kuona. Wanaiona Christmas, lakini hawaoni kile kilichobebwa na Christmas. Herode mfalme hakuiona ile nyota, na kama aliiona basi aliiona kuwa ni ya kawaida tu. Aliitazama lakini hakuiona. Herode aliona ni kitu cha kawaida kwa sababu alikuwa na udhaifu wa kuona. Hakuwa na nguvu ya kuona kama wale mamajusi. Kwa sababu hiyo, wakati wenzake wanamtafuta Yesu ili kunufaika na huo ujio, yeye anamtafuta Yesu ili amuangamize. Tunaona hiyo tofauti? Uko nyumbani mwa Bwana, wakati wengine wanatafuta kumtumikia Mungu, wewe unatafuta kuwakatisha tamaa. Wakati wengine wanatafuta kwenda mbele, wewe unatafuta kuwapotosha. Huna nguvu ya kuona. Come on. Muombe Mungu mchana wa leo akupe nguvu ya kuona ili uweze kuwa committed. Usiwe kama Herode ambaye badala ya kuona kilicholetwa na mtoto, yeye alikuwa na udhaifu wa kuona, akaanza kupinga kile kilicholetwa na mtoto. Wewe leo uko upande gani? Uko kama Herode au uko upande kama wa mamajusi? Uwezo wako wa kuona ukoje? Mungu akupe kuona ili uweze kusimama katika lile kusudi ambalo Bwana amelikusudia. Ili unufaike na kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, lazima uwe na nguvu ya kuona na kupata tafsiri sahihi iliyobebwa na Christmas. Kama utakuwa na nguvu ya kuona kama mamajusi, utamuona Yesu kama mtawala anayetakiwa kukusaidia kutawala maisha yako, anayetakiwa kukusaidia kutawala utumishi wako, anayetakiwa kukusaidia kutawala ndoa yako, anayetakiwa kukusaidia kukupa bidii katika mambo fulani fulani. Utamuona Yesu kama mchungaji mwema, utamuona Yesu kama mwangalizi wa roho yako, utamuona Yesu kama mtu anayetakiwa kukuongoza na kukufariji, kama una nguvu ya kuona. Lakini kama hauna nguvu ya kuona, na adui ndicho anachofanya, kama alivyofanya kwa Samson, anapofusha fikra zetu ili nuru ya Injili isituzukie. Kwa unashangaa, unakata tamaa, narudi nyuma, hatuendi tena na Yesu. Lakini hapana, Mungu atupe nguvu ya kuona. Bwana asifiwe sana. Kama huna nguvu ya kuona, utakuwa kama Herode. Upo kanisani lakini unapinga mambo ya Mungu. Unafurahia kuzaliwa kwa Yesu Kristo, lakini ukiambiwa uokoke unapinga. Nataka nikueleze hivi, una udhaifu wa kuona. Na leo Mungu akupe nguvu ya kuona ndani ya Christmas. Ujue Christmas imebeba kitu gani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wewe ni Bwana. Falme, mko wapi? Wewe ni Bwana. Yes. Fungua moyo wako tunapokwenda mbele za Bwana.
Wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana. Imba toka ndani ya moyo kukumaanisha kabisa. Ndiyo Baba, wewe ni mfalme, wewe ni Bwana mfalme amani. Wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana. Mwinulie Bwana mikono, mwinulie Bwana mikono. Mwambie wewe ni Bwana peke yako. Ndiyo Yesu, hakuna aliye kama wewe Bwana. Ah, wewe ni Bwana Yesu, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Say, Yesu unatupenda. Mfalme unatupenda.
Na kitu kingine. Yesu haufananishwi na kitu kingine Bwana, haufananishwi na kitu Bwana, haufananishwi, Bwana.
Yes, mwambie Bwana. Haufananishwi. Yes, uko mahali pale unajua kabisa kwamba umekuwa na udhaifu wa kuona ndani yako. Oh, mtazame.